Hapa usinishike kalio sasa. Yaani nakwambia hivi, nataka talaka yangu mimi, nimechoka, nimechoka kila siku napigwa mimi, mnipe talaka yangu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Yaani siku hizi nyinyi mmekuwa madereva wa daladala. Kila siku mnabadilishana ruti. Eh? Mwanzo mwisho nyinyi kuzurura tangu alivyoondoka dada. Ni nini hiki? Aswa aswa wewe. Hivi hujitambui kama siku si nyingi unaenda kwa mwali?
Nilienda kwa Huba, kisha nikapita kwa Fina. Na isitoshe, mimi sio mtoto mdogo.
Eh, umekuwa eh? Na kuona mjukuu wangu jinsi unavyoibeba dunia. Kweli umekuwa. Hivi wewe bado tu hujakoma na uwe mpuzi mwenzako Huba eh? Juzi juzi tu amekupa midawa ya kutoa mimba. Leo kesho na kesho kutwa akikupa sumu, utakuja kumlaumu nani?
Bibi, sipo kwenye mood kabisa. We kama kuna kazi unataka nikusaidie sema. Sipendi kusema sema.
Hivi unajisikia maneno yako? Kati yangu mimi na wewe nani anayetakiwa kumsaidia mwenzie? Eti sipo kwenye mudi, nitakutafutia bakari basi. Ila siwezi kukulaumu sana. Nyinyi dada amewaharibu sana. Yaani wewe ndio mwenzio mkatika masikio. Hakuna hata anayejielewa hata mmoja. Maana tangu alivyotoka asubuhi hapa, ye mwenyewe sijui yuko wapi.
Bwana achana na mimi.
Nikuacha wewe nimekuoa mimi, una kichaa wewe. Ujaache wewe na hizo tabia zako chafu ndo uziache, mjinga mkubwa wewe. Mtu akisema mnasema anaongea, na nitaongea sana mpaka mbadilike. Shenzi nyie. Hamwezi kunipa pressure mimi wewe. Kila siku naongea swala moja tu, angalia. Mijambo haijaoshwa, nyumba chafu, hakuna hata kimoja kilichofanyika. Kupikwa hakuja kupikwa. Sasa leo mtakula jeuri zenu wajinga nyinyi.
Munila, kuna jambo nimelifikiria.
Mambo gani tena?
Kabla semista kufunguliwa, nataka tutoke vacation.
Wewe usiniambie vacation.
Hapa nilikuwa nafikiria twende Lamu, Mombasa au visiwa vya karafuu Zanzibar.
Mimi napendekeza bora tuende Zanzibar, maana Zanzibar kule ni pazuri na mandhari yake, we acha, tapata picha kama zote.
Okay. Basi mimi niongee na dadi kisha nitakuwa mrejesho.
Sawa. Alafu je, hivi babako anapendeleaga kula vyakula gani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu naona hazeeki. Siku zote yuko hivyo hivyo, nahisi vyakula anavyokula. Niambie basi, anapenda kula nini?
Oh. Dadi anapenda kula matunda sana na mboga mboga za majani. Pia sio mtumiaji sana kilevi, na chakula chake pendwa ni wali na samaki.
Wow, kumbe ndio hivyo. Basi sawa. Na kingine je?
Acha maswali bwana Munila. Tuendelee kupika.
Niambie basi.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji,
Hey.
muuza maji maji.
Kwa hiyo kamaliza kupika, vyombo amekuachia wewe uoshe.
Mapenzi ni kusaidiana. Yeye anapika, mimi naosha vyombo. Tatizo lako wewe hujakufanyiwa hivyo, ndio maana unateseka.
Kupika kwenyewe nako ni sifa siku hizi.
Nashukuru sasa hivi nimepata mtu wa kunipikia. Kwa kuwa ex hajawahi kunifanyia hivyo.
Hujawahi kufanyiwa hivyo au hukustahili kufanyiwa hivyo?
Sikia mama, sikupendi, sikutaki, nisha move on mimi na wewe basi. Sikupendi, sikutaki, nisha move on mimi na wewe basi.
Karibu sana mama mtu. Mimi hapa ndo nyumbani kwangu. Naishi chumba cha mwisho, hiki chumba cha kati anakaa jirani yangu. Usione rangi ukajua labda mdogo wake Mo Dewji au mdogo wake GSM, hakuna. Huyu chokolatu hapa mtaani. Anauza maji dumu moja 200, akipata buku analizika.
Sawa, nashukuru kwa kupafahamu. Asante.
Huyu naye ni nani?
Huyu ni mke wangu mtarajiwa au wifi yako. Maana wewe hujui mke wa mjomba wako unamuhitaje, ila mama akija atakuelekeza. Wife, mjomba wangu, uncle.
Sawa. Acha mimi niwahi basi. Si unajua tena.
Okay. Anyway, ila sio tungeingia ndani tucheki hata movie kidogo.
Hamna bwana. Nitakuja siku nyingine.
Sawa wife basi. Naishi ukija tena huwezi kupotea.
Hapana.
I love you.
Love you too. Basi poa, kwa heri.
Hamna shida. Sasa ningekuwao kidogo.
Poa, bye.
Wewe unawezaje kumleta mtu baki nyumbani kwetu?
Sio mtu baki yule. Yule ni mke wangu. Inabidi umheshimu mke wa mjomba wako. Unadhani wale wapumbavu pumbavu kama wewe kina Uba sijui kina Jua Kali? Yule mtu ana akili timamu yule. Sure anyway, just do it or and do it tomorrow. Nikusikie tena. Unatoa mdomo wako unaongea ujinga. Mwarabu, umekionaje chuma?
Kile kama chuma basi ni chuma chakavu.
Unamaanisha nini kusema hivi? Chuma chakavu.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza.
Nilikuwa nimekumisi sana mpenzi wangu.
Kweli. Asante. Mimi pia nilikuwa nimekumisi sana. Alafu baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho tena?
Ni kuhusu hapa. Sipaelewi kabisa. Uswahili mwingi. Wadada wanajishobokesha kiasi kwamba nakosa amani.
Kweli babe?
Huwezi kuamini. Kuna demu hapa jirani juzi kaja kunigongea mlango akiwa na night dress tu. Eti ananitaka. Mara oo, mara vile, nikamtolea nje. Alafu sio huyo tu baby, mpaka wake za watu hapa mtaani wananitongoza.
Sasa mbona kuniambia mapema babe?
Ni kwa sababu sikutaka kukusumbua. Ulikuwa vacation na mume wako, hivyo sikutaka kabisa kukusumbua. Ila nataka nitafute nyumba nyingine. Sijui tunafanyaje, maana mwenye nyumba hawezi kukubali kurudisha kodi ya miezi iliyobaki.
Usijali kuhusu hilo. Wewe tafuta nyumba nyingine, alafu mimi nitakutumia pesa.
Kweli, asante sana. Na mimi nakuahidi nitaendelea kukupa raha za dunia hii. Alafu unajua show ninazokupa ndizo zinazowasababisha wanawake mtaani wanitamani.
Kwa nini babe?
Si hizo kelele zako tukiwa kitandani zinawasumbua wanawake wenzako huko nje.
Asigonga tano nsela.
Mimi na wewe tangu lini tukawa na urafiki? Wakataka kunifundisha uuni. Kwani mimi muuni mwenzako?
Hakuna bwana wewe. Unajua kwamba nikwambie kitu somo. Kuja kote huku nikapi kulola tangu kule, nje mpaka nakukimbilia mpaka hapa. Nangu kuna kitu nataka unisaidie somo.
Mimi nikusaidia wewe? Wakati sapa mpango unataka kunipa.
Sapa mpenjichani.
Sababu ni pesa hizi. Wewe uangalie TikTok.
Kumbe unasema maambi ya hela. Ngoja kwanza. Ai. Ai, kamula hai.
Hapo sasa tunaweza tukazungumza.
Bwana wewe, unakinilola nangu hapa. Nji kuna mmahe huyo bwana wewe, nji nimitoki ya kumpenda kweli. Sasa nikapi zangaluka kufanya fanya mambo ya kupalaleza palaleza haya. Nje nikapi gundua nkuchi kwamba yule mahi yule anaikala palo na api ikala wako.
Mwanamke gani huyo? Zoya au?
Ah, si huyo bwana wewe, wewe unanisema yule kimbaumbao yule mimi wa nini bwana wewe? Mimi nansema yule bonge yule mwenye minyama nyama yule alinenepa yule. Mama yake ndogo yule.
Bimbigiri.
Huyo huyo ehe. Kumbe unanijonje huyo huyo. Ah, sasa mbona unacheka somo?
Kwa ile siku ile ulikuta pale na Haisam, ukasema nenda kwa Black Beauty, mtoto mkali, na shape. Kumbe ndo Bimbigiri.
Sasa unamuonaje? Nji huyo kwani yule unamuona na uzee gani yule? Eh? Kwanza wewe uoni sepu lile alikuwa nalo lile sepu la maana lile. Mtoto mpwisa mpwisa alikanenepa hivi. Eh? Alafu nji kwanza na rangi ya Kiafrika yenyewe ile. Yaani ile nji rangi ujilino. Umuone? Yaani unakiambiwa mtoto nji mtoto kweli kwani mwenyewe umuone bwana wewe.
Kwa hiyo hapo nataka mimi nikusaidie nini?
He. Sasa bwana ninakitaka mimi, nataka wako nisaidie kitu. Nangu nakitaka, nataka niwe na karibu naye. Sasa ukaribu wake ninafanyaje? Nije kuikala kwako pale hata mwezi mmoja tu. Umeelewa? Kama mambo ya kufanya mambo ya kuchota maji, mambo ya kula, hayo mambo uniachie mimi mwenyewe nitafanya. Umeelewa? Nakitaka mimi tu nje nimpate yule mtoto yule.
Kama utafanya vyote hivyo, hakuna shida yoyote. Wewe njoo tu pale.
Ete? Basi bwana hakuna noma. Yaani sasa mimi nataka yule chibonge yule. Umeelewa? Unajua yule chibonge nangu yuko hapa, yuko kuntima bwana wewe. Unaona nakifanya kazi zangu zote huko lakini nje ninamuwaze kumuti humu. Yaani kwanza ngoja nikusaidie mkokoteni.
Wacha tu, weka chukua vitu vyako uje. Lakini usichukue vitu vingi.
Eti?
Umesema nakaa mwezi huu mmoja.
Ndio.
Usije kazidisha.
Hakuna bwana wewe, mimi sala wala sizideshe.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji, muuza maji maji, muuza maji.
Mwanangu vipi? Mbona kinyonge sana?
Nimetoka kupigiwa simu nyumbani, bi mkubwa anaumwa. Hivyo anatakiwa kupelekwa hospitali, na kama unavyojua mimi sina hela kabisa. Nimetoka kulipia kodi ya nyumba juzi tu. Hivyo ndani na kama 20,000 tu.
Du. Pole sana mtu wangu. So tunafanyaje?
Yaani hata sielewi. Na mimi ndo kaka mkubwa nyumbani. Hivyo hata wao kijijini wanitegemea mimi nimfanyie mamala.
Da. Ila usijali. Nina kama 40,000 naweza kukupa uongezee kuna 20,000 ukawatumie hiyo.
Lakini hiyo ni hela yako ya mtaji. Uliniambia nataka kufungulia biashara.
Sawa ni ya mtaji, lakini haina thamani kuliko mama yako. Nina mama, naelewa unachokipitia. Hata ningekuwa ni mimi, lazima ningepagawa kama wewe.
Asante sana jamaa yangu. Yaani sijui hata nisemeje. Maana nilikuwa nishachanganyikiwa kabisa. Nilikuwa hata sijui nianzie wapi.
Usijali mwanangu, mimi na wewe tumetoka mbali. Chako changu, changu chako. Twende kwa wakala tukatumie hiyo.
Ah, kumbe wewe muuza maji.
Yeah, mimi ni muuza maji. Ndio ninapojipatia riziki zangu.
Basi imekuwa vizuri sana kukutana na wewe kwa sababu mtaani kwangu maji hakuna kabisa, na jana bampenzi kawaili ndoni hata maji ndani hajaweka. Unaonaje ukinipelekea nyumbani madumu 4? Na hela yako iko mfuko wa shati, yani uhakika.
Kwani unaishi mbali na hapa?
Ah, sio mbali, hapo tu mbele.
Basi tunaweza tukaenda.
Sawa, twende.
Shemeji yangu Abi pamoja na Hawa rafiki yangu, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabla sijaongea chochote ninachotaka kusema. Shukrani zangu hizi bwana, nashukuru mmenipokea vizuri, tumeishi vizuri, lakini sasa leo nataka kuwaaga kidogo. Naenda mkoa, baada ya siku kadhaa nitarudi.
Shemeji, mbona imekuwa ghafla kama chafya? Au kuna jinsi tumekukwaza hapa nyumbani?
Hapana shemeji yangu, sio hivyo, sema tu naenda kule kwa sababu kuna mashamba na mtu wa kuangalia hayupo. Kwa hiyo na mimi naenda angalau hata nikalimelime siku mbili tatu hivyo tu, lakini hakuna shida yoyote ambayo mmenikwaza.
Na vipi kuhusu Mjuba?
Anaenda kama wiki 2 au 3. Nikirudi naamini Mjuba atakuwa ameshajifunza kutokana na makosa yake. Kwa hivyo nitarudiana naye tu.
Hapo nyama.
Hapo utawala shega.
Fresh vipi? Hebu nipe changu nisepe mimi.
Unakumbuka siku ile getini nimekuja pale kwa bampenzi? Nikakukuta ukaleta sana dharau, ukacheka sana kwa dharau.
Sasa unahusiana vipi na pesa zangu? Hebu funguka niondoke zangu basi.
Inahusiana hivi. Mimi nilijua siku ile bosi, ndio maana sijakuletea ngolo anje. Kumbe choka mbaya moja tu muuza maji. Sikia, mimi hapo unavyoniona mwenzio, wala mia. Yaani leo umefanya kazi ya kanisa, mshahara kwaya.
Unaita dharau au sio? Mimi sikuogopa, naweza nikakufumua hapa hapa.
Wewe unifumue mimi wewe boya? Oya, usijaribu kupima bahari na kijiti utapotea. Jichenge, usitake kunivuruga. Jichenge, ondoka na madumu yako. Mimi nishajua wewe muuza maji na nikasema leo nakutia losi. Sina hata mia hapa. Wewe nenda na safari zako.
Unajua wewe mwanamke, mimi mwanaume. Naogopa kukushika hapo kasingizia na kubaka.
Hi, wewe nibake mimi? Wewe mrembo kabisa mchumba Mwarabu nibake mimi wewe? Wewe unaniweza? Mume wangu mwenyewe kinyola na shindo utaniweza wewe? Oya mzee, jichenge bwana, usitake tubadilishane rangi sasa hivi.
Sikia, pesa yangu unanipa unipi?
Mimi sina pesa ya kukupa. Sikupi hela, unatakaje? Unapotaka hela mimi ndo nataka, unasemaje?
Kwanza mimi sipigani na mwanamke. Najua pesa yangu nitakapoipata.
Au sio? Unaita madharau. Ungepima afu nikuonyeshe. Na kupiga jebu na kupiga light KO na kukalisha.
Pumzika. Subiri mimi.
Kwa ndo unaniacha mwenyewe jamani.
Kumbe ni wewe mjuba mzee sukari.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza